Moja ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu katika maisha yako. Mwaka huu, mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, pengine ulitegemea akili yako, pengine ulitegemea elimu yako, pengine ulitegemea ndugu zako, pengine ulitegemea wazazi wako, pengine ulitegemea nguvu unayejua wewe, lakini hayakufikisha mahala ambapo nafsi yako na roho yako ingependa kuwa. Ulifanya biashara kwa nguvu, upenyo ukawa kidogo, mambo mengi ulitaka kufanya hayakuwezekana. Inawezekana hata wakati mwingine ulishindwa kufika katika madhabahu ya Bwana, ulishindwa kufika hata katika ibada kwa sababu ya maisha. Maana unapambana, maana unapigana kwa nguvu zako, unapigana kwa akili yako, unapigana kwa elimu yako, unapigana ili kuweza kusimama, ili kuweza kupata baraka, ili kuweza kuinuliwa, ili uondoe umaskini, ili upate heshima, ili ukaribishwe, ili uone furaha na raha. Lakini hata sasa hakuna kilichosimama. Hata sasa unaendelea kumuuliza Bwana kama yupo ama la. Unaendelea kumuuliza Bwana kama ni yeye aliyekausha bahari ya Shamu. Unaendelea kumuuliza Bwana kama ni yeye aliyetawanya Yordan ambaye unamwamini. Unaendelea kumuuliza yeye niko ambaye niko, kama ni yeye unayemwamini aliyetembea juu ya bahari ya Genesareti, bahari ya Tiberia. Hata sasa sikia neno hili, ni neno la kinabii. Bwana akamwambia Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa, na maarifa yako katika neno la Mungu. Utendaji wa Mungu si utendaji wa kibinadamu. Wanadamu hutumia hesabu, wanadamu hutumia sayansi, lakini sayansi haijaweza kumsaidia mtu. Hesabu haikuweza kumsaidia mtu. Hesabu haijaweza kumtoa mtu kwenye mashimo na vifungo vya kuzimu, wala sayansi hazijaweza kumwongezea mtu maisha ama kukwepa kifo. Vyote havina mamlaka, havina uwezo. Hata ungekuwa profesa, hata ungekuwa tajiri wa kwanza duniani, unaweza ukawa tajiri ukawa hauna furaha, unaweza ukawa tajiri ukawa hauna amani, unaweza ukawa na tajiri na fedha na ugonjwa mdogo tu ukakufanya uishi maisha ya shida. Oh, haleluya! Umetegemea akili yako, umetegemea nafsi yako, umetegemea watu wako, umehangaika nguvu zako, wengine uzuri wao, mwonekano wao, wanajua kuongea vizuri. Bwana anabadilisha majira, naye amenituma nikutamkie ya kwamba mwaka 2021 sio mwaka wa kutumia akili yako, sio mwaka wa kutumia elimu yako, sio mwaka wa kusema wapo wazazi na watu wakuu, sio mwaka wa kusema moja jumlisha moja ni mbili. Ni mwaka ambao Bwana anataka umwambie wewe ni niko ambaye niko, jina lako ni Yehova, ni Yehova Shama, wewe ni El Gibor, wewe ni Adonai, wewe ni Elohim, Mungu wa milele usiye na mwisho. Oh, haleluya! Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ninataka unipe masikio yako ya roho ili neno hili lipandwe na kuwa mbegu, maana yeye si mwanadamu aliyenituma. Sitamki kwa jina la Eliasafi Mathayo, maana jina la Eliasafi Mathayo halina mamlaka wala nguvu, lakini lina nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo. Na yeye aliyenituma ndiye anayenena, anaongea katika kinywa changu. Isikie sauti ya Bwana, isikie sauti ya Bwana ya kwamba anakwenda kubadili maisha yako, anakwenda kubadili maisha yako. Ni mwaka ambao atasimama, ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. Na mimi leo ninautangaza, na kuzimu wanafahamu jina langu, na kuzimu wanajua ya kwamba ninakutamkia leo, ninakutamkia leo, imani huja Ndani ya kupigania ama ndani ya kupiganiwa yapo mambo matatu. Jambo la kwanza ni kulindwa. Jambo la pili ni msaada, kupewa msaada. Na jambo la tatu ni kupiganiwa. Kama Mungu atakupigania, maana yake lazima akulinde. Kama Mungu atakupigania, maana yake lazima akupe msaada. Nami ninatamka ya kwamba mbingu za mbingu zitakupigania mwaka huu wa 2021 ninaotangaza leo. Maana sikia nikwambie, kalenda za dunia ni kalenda za watu waliosoma, sio kalenda ya Mungu. Ndio maana hakuna hata mtu mmoja atakayesema Yesu atarudi tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2030. Hakuna anayejua. Yeye hazuiliwi na wakati. Ukisoma katika Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema wakati Musa akiwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, Bwana alimwambia, futa miaka yote, futa miaka yote, futa majira yote, futa tarehe zote, waambie watoto wangu wanaanza upya, waambie watoto wangu wanaanza upya. Ilikuwa ni mwezi wa 4, Bwana akawaambia, kwenu ninyi wateule niliowachagua, mwezi huu ni wa kwanza, ninafuta miaka yote. Hata leo kalenda ya Kiyahudi ni tofauti na kalenda yetu. Labda nikusomee pale ili jambo hili liingie ninapotangaza mwaka. Mtu mmoja asome. Soma 12. Ninaomba ukae vizuri, kae sawa, twende pamoja. Ninatangaza majira tofauti kwenye kalenda za dunia hii. Nenda ukanunue popote pale, hawataandika 2021 ni mwaka wa kupigania, lakini ninatangaza leo, wewe unayeamini itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. 12 kutoka mstari wa kwanza na wa pili. Angalia jinsi Yesu alivyobadili majira na nyakati, akawaambia mnaanza pia, mwezi huu ndio utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, maana ninawatoa. Haleluya. Biblia inasema
Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia,
ndio, akawaambia
mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa
na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Amina, inatosha. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hivyo haukuwa mwezi wa kwanza, ilikuwa mwezi wa 7. Alifuta ile kalenda. Kalenda ya mateso ninaifuta, kalenda ya magonjwa ninaifuta, kalenda ya huzuni ninaifuta, miaka ya magonjwa, miaka ya huzuni, miaka ya shida, miaka ya umaskini, futika, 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 futika. Pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu aliye hai. Oh, haleluya!
Wake, atamwacha mume wake, ataondoka. Mbingu za mbingu zikiona hauna hiyo nguvu, zinakulinda. Waambie watu wangu msiogope. Nami nasema msiogope, Bwana atakulinda, Bwana atakulinda, Bwana atakulinda. Na kulindwa maana yake ni kwamba Mungu anakuzingira, anawaambia watu wabaya, adui zako, watesi wake, msisogee, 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 msisogee. Oh, haleluya! Anawaambia kaa kimya, anawaambia msikaribie, anawaambia msiguse. Amina, atakuzingira ukitembea, atakuzingira ukiketi, atakuzingira usiku na mchana, atakulinda. Maana yake atakuwekea wingo, atakuwekea ukuta wa moto wa damu ya mwana-kondoo. Watakuja kinyume nyume, hawataweza kuingia. Watatumia kichwa, hawataweza kuingia. Wakija watatangatanga, wakitaka kuingia takataka, hawataweza, hawataweza, hawataweza. Kumefungwa, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, kuta zimefungwa, hakuna njia, hakuna njia. Bwana akulinde kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana atakulinda, Bwana atakulinda, Bwana atakulinda. Wako wapi malaika? Ninawaita malaika, malaika wa ulinzi. Wako wapi malaika watakao kulinda? Wako wapi malaika? Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana watakao kulinda, watakao kulinda. Pokea ulinzi. Ni mwaka wa kulindwa na Bwana, ni mwaka wa kulindwa na Bwana. Oh, haleluya! Asubuhi hautaonekana, mchana hautaonekana. Haijalishi ya kwamba watakuja saa 6 usiku, watakuja saa 8 usiku, utakuwa umelala usingizi wa mtoto mchanga. Yeye atakulinda, yeye atakulinda, yeye atakulinda. Waambie watu wangu wasiogope, wasimame tu, wasimame tu. Maana hao Wamisri hawaona leo, you will not see them anymore. Hamutawaona tena, hamutawaona tena, hamutawaona tena. Simameni mukauone wokovu wa Bwana leo. Simama uone wokovu wa Bwana leo. Wokovu unakuja 2021, naye amenituma kwa damu ya mwana-kondoo. Musa akawaambia Israeli, simameni tu, simameni tu, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana, mkauone wokovu wa Bwana, mkauone wokovu wa Bwana. Maana yake Musa anamwambia amini, amini, amini. Oh, haleluya, amini. Ni mwaka ambao Bwana atasimama kwa ajili yako. 2021 atasimama kwa ajili yako. Machozi yatatiririka, machozi yatatiririka, yakitiririka ni ya furaha. Hautaugua moyo wako, moyo wako hautaugua. Ukiugua utakuwa na kiu ya kwenda mbele za Bwana. Simama tu, simama tu. Maana yake anasema uwe na imani, umwachie yeye. Uwe na imani, umwachie Yesu. Uwe na imani, umwachie Yesu. Oh, haleluya! Yeye atakupa msaada. Anataka uamini ya kwamba Yesu atakusaidia. Anataka uamini ya kwamba Bwana yupo, wala usihangaike. Umehangaika sana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie umehangaika sana, umehangaika sana. 20 na 21, tarajia msaada wa Bwana. Oh, haleluya! Biblia inasema Daudi akiandika, hebu soma Zaburi ile 46:1. Oh, haleluya! Bwana atakulinda. Mimi nawalika wale malaika, wale majeshi, wale majeshi wenye nguzo, wenye nguzo ya damu ya mwana, ya damu ya mwana kondoo, ya damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Yaani utakuwa ukitembea hivi, ukitembea hivi ndoga, jamaa wanakuangalia, jamaa wanashangaa, wanasema amepitaje kwenye ile kona ya udunio, alirukaje kwenye ile kona ya magereza? Ulindwe na damu ya mwana kondoo, ulindwe na damu ya kondoo, ulindwe na damu ya mwana kondoo. Wanashuka malaika, malaika wa ulinzi. Oh, haleluya! 46 mstari wa kwanza Zaburi.
Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Neno la Mungu limesema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
msaada utakaoonekana tele wakati wa
Msaada wakati gani?
Wa mateso.
Wakati gani?
Mateso.
Maana yake ni kwamba mbingu zikishuka kukusaidia, ni kwamba tayari uko kwenye shida, uko kwenye magumu, unalia, umefika mwisho, umekwisha choka, umekwisha kata tamaa, hiyo vita imekushinda, uko unapigwa, uko unateseka, mbingu zinaona unapigwa kwa nyoka, mbingu zinaona unapigwa kwa tunguri, mbingu zinaona unapigwa kwa njaa, mbingu zinaona unapigwa kwa chuki, na zinaona hautashinda, utaangamia, utaangamia, utaangamia. Bwana anasema mtumeni malaika, mtumeni Ununio, mtumeni kwa mtoto wangu, mtumeni kwa binti yangu, mtumeni kwa binti yangu. Bwana anasema mtumeni kule Nyankoroko, mtumeni malaika, mtumeni malaika. Bwana anasema mtumeni, mtumeni kule Kamachumu, mtumeni kule Machame. Yupo mtu amepigwa, yupo mtu analia, yupo mtu anasikia kufa kufa, yupo mtu amezidiwa. Bwana akupe msaada, pokea msaada 2021. Bwana akupe msaada. Wako wapi malaika? Malaika wako kusaidia, malaika wako kusaidia, malaika wako kusaidia, malaika wako kusaidia. Vita inachukuliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pengine yeye unayeshindana naye ni mkuu wako, ni bosi wako, yeye ni mkuu sana, huwezi. Umekwisha hangaika kwa akili zako, kwa mateso, pengine umekuja hata kwa madhabahu, lakini mwili wako, nafsi yako, roho yako haijaamini ya kwamba yeye ni kimbilio la nguvu, msaada unaopatikana wakati wa mateso. Bwana akikupigania lazima akulinde, Bwana akikupigania lazima akusaidie. Nami namtuma malaika, namtuma malaika, natuma malaika, nagawa malaika. Pokea malaika wako, pokea malaika wako, pokea malaika wa msaada, pokea malaika wa msaada, pokea malaika wa msaada, pokea malaika wa msaada. Oh, haleluya! Anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia, kwa sababu kabla hajakupigania lazima akutoe kwenye vita. Oh, haleluya! Lazima akutenge na vita, lazima akutenge na vita. Akamwambia, mwanangu, umechoka, ninaona nundu usoni, ninaona ngeu kwenye macho. Njoo, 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 njoo. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho wanakufuata, wanakufuata popote ulipo, unapoishi. Msaada utokao wakati wa mateso, wakati wa mateso. Oh, haleluya! Unaingia 2021 na yule malaika. Wangapi wanaona malaika? Wangapi wanaona malaika? Hawaoni malaika, wametuma malaika kwa ajili yako uliyefika mahali hapa, nami nawaamuru, maana imeandikwa katika Waebrania 1:16 ya kwamba wao ni viumbe vinavyowatumikia watakaorithi uzima wa milele. Nami Bwana ameniweka kwenye madhabahu hii ili urithi uzima wa milele. Ninawaamuru wale malaika. Oh, wako wapi malaika wa msaada? Wako wapi washuka kwa ajili yako? Wanashuka. Wako wapi washuka kwa ajili yako? Wakutoe kwenye njaa, wakutoe kwenye magonjwa, wakutoe kwenye huzuni, wakutoe kwenye vita, wakutoe kwenye mateso na shida. Maana 2021 ni mwaka wa kupiganiwa na Oh, haleluya! Najua ni Mungu aliyewapigania wana wa Israeli kwa sababu aliweka agano nao walipofika kwenye bahari ya Shamu. Na inawezekana wewe unaona ni inawezekana. Walipoiangalia bahari wakasema tumekufa, kulia na kushoto wakasema milima hii ni mirefu, nyuma nyuma Farao, majeshi ya farasi, mizinga, MK14, MK46 na mituta bunduki na farasi wananepa namna hii, wanaona vumbi likitupa. Oh, haleluya, haleluya! Nami nakwambia usiogope, simama tu ukauone wokovu wa Bwana leo, ukauone wokovu wa Bwana leo, ukauone wokovu wa Bwana leo. Hakutakuwa na bahari mbele yako, mlima kushoto wala kulia, hakutakuwa na majeshi ya kuzimu, wachawi, waganga, wapiga ramli na wasoma nyota nyuma yako. Oh, haleluya! Bwana atakupigania kazi
Bahari ya Shamu imegawanyika. Walipoona bahari ya Shamu imegawanyika, kazi ilikuwa mbona maji hakujenga ukuta? Mbona maji hakujenga ukuta? Musa anawaambia piteni. Musa anawaambia piteni.
Walikuwa wanalia, walikuwa wanalia, na najua wanalia. Mungu akamwambia Musa, kwa nini unalilia? Kwa nini wanalilia? Wasonge mbele, wasonge mbele, ninachana bahari, maji hayatarudi, nami nitawalinda. Walikuwa wanatembea, wanaangalia kushoto ukuta wa bahari, wanaangalia kushoto ukuta wa bahari. Unajua jinsi bahari ilivyo,
Kina cha bahari, kina cha bahari
ni ukuta mrefu, ni mlima mrefu. Wanapita, wanapita, msiogope, wanapita. Amini, Bwana atawalinda, Bwana atawalinda. Farao alikuja na majeshi yake, Farao alikuja na majeshi yake, wanakimbia, wanakimbia, akisema atakulinda, atakulinda. Akamwamuru malaika, yule malaika mwenye nguzo ya moto akaenda nyuma yao, akawaambia wachawi simama, waganga simama, Farao simama, magari simama, farasi simama. Waliposimama akawaambia sasa twende, unataka kuwafikia Misri? Basi natengeneza njia, natengeneza njia. Alipofika katikati akafanya hivi, malaika akafanya hivi, bahari ikarudi kutoka pale malaika alipokuwa amesimama. Wakashangaa, maji yanakuja, wanaanza kuelea. Waisraeli wanaondoka, Waisraeli wanaondoka, wakiangalia hivi watu wanakunywa vibaba, wakiangalia hivi watu wamedondoka, wakaanza kusema wamedondoka, wamepotea, hawako tena, wamepigwa, wamekufa, wameangamia. Oh, haleluya! Itakuwa hivyo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza.
Maana ya kupiganiwa ni kwamba Mungu anaichukua vita yako.
Mungu anainunua vita yako. Mungu anachukua mateso yako, anachukua huzuni yako, anachukua njaa yako, anachukua kudharauliwa kwako, anachukua kila shida
ulio nayo, anaichukua yeye. Anakwambia nyamaza kimya, tulia.
Ndiyo maana ya kupiganiwa. Mtu anayepiganiwa
hafanyi lolote. Mtu anayepiganiwa hafanyi lolote.
Kazi yake ni kuamini, kazi yake ni kuomba, na kama anaomba, anaomba maombi ya kumshukuru Na kama anaomba, anaomba maombi ya kumshukuru Bwana.
Bwana.
Na mimi nakwambia hata kama 2021 itakuja ukaona njaa, mwambie Bwana, ninakushukuru wewe unipe kuishi, maana unipa chakula. Hata kama itaonekana kazini kwako watu watafukuzwa kazi, watu watafukuzwa kazi, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ulinipitisha mahali hapa, ni ngazi. Oh, haleluya! Hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kulia, hakuna kulia. Ni mwaka wa kupiganiwa, ni mwaka wa kupiganiwa. Manake Bwana anakuhamisha, ananunua kesi yako.
Kama ni mahakamani anasimama yeye. Haleluya.
Kama ni kwenye biashara
anasimama yeye.
Kama ni kwenye elimu anasimama yeye. Bwana anaposema nitakupigania, maana yake kuna ahadi aliyoweka na anataka kuitimiza ndani yako. Ndio maana Bwana aliua, ndio maana Bwana aliangamiza wote waliotaka kuwazuia Israeli. Yeriko iliuawa yote, watu wa Yeriko walikufa, akabaki Rahabu aliyopata neema. Amaleki waliangamizwa wote wakafa, na Mungu akasema, nimeapa kizazi na kizazi nitakuwa na vita na Amaleki, kwa sababu alitaka kuzuia kusudi lako. Hakuna atakayesimama mbele yako.
Anayeamini aseme amina. Sema amina.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, haleluya.
Mangapi umefanya na hakuwezekana?
Bwana alimwambia Musa wasilie, wasonge mbele. Alimwambia Musa wasimame tu. Alimwambia Musa wamtangulize tu yeye. Bwana afanye kiwa ataona wewe unatumaini akili yako, hatakusaidia akiona ya kwamba jivunia wazazi wako au ndugu zako ama elimu yako, maana elimu yako kwake si kitu. Mali hauna, wewe ni maskini na uchi, kila kitu ni cha Bwana. Hauna ambacho unaweza kukitegemea isipokuwa ni yeye aliyekuumba. Nami amenituma nichore mstari ya kwamba Bwana anataka kukuinua sasa, ya kwamba Bwana anataka kupigana na wale wanaopigana na
Usimtukane. Ukimsemea Mungu, usimseme Mungu.
wala sikubali maneno ya mtu kwamba yule, yani wewe jinsi ulivyo, yule ndo anasimama hivi.
Hapana. Fanya kitu hiki, usikubali.
Kizazi ni cha Bwana. Ikiwa ninautangaza ya kwamba ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu, hautafanya chochote. Haleluya. Hautashindana na mwanadamu,
Mwanadamu atashindana na Mungu.
Nimeamuru kutoka Sayuni na Bwana amenituma. Hautashindana na mchungaji wala askofu wala waziri wala rais wala mama yako wala ndugu zako. Biblia inasema
Nyamaza. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
haleluya, haleluya, haleluya. Nami natuma malaika, malaika watakaosimama kwa ajili ya vita vyako, wakutoe kwenye vita umechoka, wakutoe kwenye vita unaugua, wakutoe kwenye vita unaumwa, wakutoe, wang'oe, wang'oe kila madhabahu zilizojengwa. Hata sasa wanaanza kung'oa, wanang'oa, wanang'oa tuvuli zao, wanang'oa, wanavunja maashera yao, wanavunja kuta zao, wanang'oa mitego yao, wanafungua malango, wanakuja kukutoa kwenye vita, maana ni wakati wa kupiganiwa. Alipiganiwa Daudi, alipiganiwa Petro. Biblia inasema katika Matendo ile 12 ya kwamba wakati yuko gerezani, yeye aliketi, yeye alikaa nyuma na mbele, kushoto na kulia, walinzi wawili wawili wenye mtutu wa bunduki. Biblia inasema yeye hakuomba, lakini usiku wa manane alikuja malaika, alikuja malaika. Kulikuwa na tetemeko, na mimi naamuru tetemeko. Kulikuwa na baragumu, na mimi naamuru baragumu. Malango ya gereza, lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu yakafunguka. Yeye hakuomba ya kwamba Bwana uko wapi? Bwana umeniacha. Kama ilivyo kwamba Paulo na Sila walisema tunakushukuru wewe, wakaimba sifa. Ndivyo moyo wako unavyotakiwa kuwa, ili Bwana aichukue vita yako, ili Bwana ainunue vita yako, ili Bwana akutoe kwenye vita, kwenye magonjwa, kwenye maskini, kwenye mateso, kwenye huzuni, kwenye kukataliwa. Mungu anaweza kusimama ikiwa utamwachia yeye, na malaika wapo wanasubiri na wanashangaa, wanasubiri ya kwamba moyo wako upokee, nafsi yako iamini ya kwamba wametumwa kutembea na wewe, wametumwa kukulinda, wametumwa kukupa msaada, wametumwa kukupigania. Hata mwaka utakapoisha, ni mwanzo wa miaka 10, a decade, 21 mpaka 30, miaka 10 ijayo, umimine moyo wako kwa Bwana.
Na unaweza ukauliza sasa, askofu, nawezaje nikafanya Bwana anipiganie? Biblia inasema nyamaza kimya, shukuru kwa kila jambo,
Halafu fanya jambo kwa Bwana.
Unajua hata ukija tu kila siku kang'oa majani hapa, unamwambia Bwana, nimefanya cha kwako, chukua maisha yangu.
Mambo ambayo utayadharau, mambo ambayo utataka watu wengine wafanye, hata katika madhabahu ya Bwana
yatanunua vita yako,
yataihamisha vita yako. Bwana atasimama mahali ambapo ulisimama na kushindwa, ulisimama na kuteswa, ulisimama na haujafanikiwa. Ataichukua vita hiyo, ataihamisha, itakuwa ya kwake.
Mwambie Bwana, ni kipi nitafanya?
Alitukanwa Hana na Penina, hata kama Elikana
Namna ya kuinua ile vita ya mateso. Akamwambia Bwana, mimi nikizaa nakupa.
Amen. Akainua vita, vita ikapigana, vita ikaisha. Iko vita unayopitia, magonjwa, mateso, shida, kudharauliwa, njaa, umasikini. Mwambie Bwana ninauza. Sema Bwana ninauza. Bwana nunua, ninaleta sokoni, ninaleta sokoni mateso yangu, ninaleta sokoni afya yangu, ninaleta sokoni ndoa yangu, familia yangu, watoto wangu, elimu yangu, kazi yangu, biashara yangu, ninakuletea Bwana, chukua, ni vita yako. Oh, haleluya!
Hebu soma Marko, tunakwenda kumaliza. Marko 6. Hiyo hapo. Haleluya. Marko 6:53 56.
Haleluya!
Neno la Mungu linasema, hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga.
Neno la Mungu linasema
54. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walitambua. 55. Wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote,
Wakazunguka nchi yote,
wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi
walio vitandani wakachukuliwa,
kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo.
kila nyumba na kila mtaa.
56. Kila alipokwenda akiingia vijijini au mjini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni.
Alipoingia vijijini au mjini au mashambani. Oh, haleluya! Hebu rudia hiyo.
55. Na
Wakawaweka, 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 wakawaweka.
wakaweka wagonjwa sokoni, wakaweka wagonjwa sokoni, wagonjwa sokoni, wagonjwa sokoni, wagonjwa sokoni.
Amekuja kununua Yesu, haleluya! Amekuja kununua Bwana, amekuja kununua vita yako. Ni leo anainunua, ni leo anainunua. Ilete sokoni, ilete sokoni. Huzuni yako soko ni madhabahu ya leo, magonjwa yako soko ni madhabahu ya leo, kutesa kwako soko ni madhabahu ya leo, biashara zilizoshindikana soko ni madhabahu ya leo. Watamu ya mwanakondoo, watamu ya mwanakondoo, ilisikika sauti, wasikia ya kwamba yupo. Kila kitu
yeye ananunua, yeye ananunua
yale mateso, yale machungu yaliyokushinda. Mwaka 2021 ni mwaka wa kupiganiwa. Lazima
lazima uweke pembeni, na wale walioleta kwako apambane nao, apambane nao.
hawatakuwa salama. Nami nakwambia siku ya leo, yeyote anayekusanyika kwa ajili yako, mbaya wako ni mtu adui yako, mchawi anayekufuata, mtu ambaye angependa uanguke, Bwana wa mabwana aseme hivi,
Hatakuwepo, hatakuwepo.
hautamwona, hautamwona, hautamwona. Oh, haleluya! Wewe utanyamaza kimya kama ilivyokuwa kwa Petro, kama ilivyokuwa kwa Petro. Utakuwa umelala gerezani, utakuwa umelala, umelala, umelala nyumbani, umelala nyumbani, umelala kwako, uko kwenye treni, uko kwenye gari, unaendesha gari usiku wa manane, usiku wa manane, mtu anagonga, mtoto wako anagonga, jirani yako anagonga, unasikia wanasema wamepigwa, wamepigwa, wameanguka, wameanguka, hawako tena, wamelala, wamehama, wameenda, wamehama nchi, hawako Magege, hawako Gojo, hawako Delta, wamehamishwa, wamehamishwa. Maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Utaletewa tu habari ya kwamba Bwana amekushindia vita. Utashangaa ni kwa jinsi gani, lakini yeye ananena, ikiwa utaisikia sauti yake.
Kila kitu mwinulie yeye, kila kitu mwinulie yeye.
Tena sikia, alimwambia mfalme
Yehoshafati. Ngoja nisome. Simama juu wakati nasoma
ili
uweze.
alimwambia mfalme Yehoshafati katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 Kinywa cha mtumishi wake. Neno la Bwana linasema Nyakati wa Pili 20:15. Akasema, sikieni, ni nabii wa Bwana anawaambia Israeli. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, yeye aliyekuwa mfalme wa Israeli. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili lililokuwa limewazunguka, kwani vita si yenu, bali ni ya kwangu, bali ni ya Bwana. Kesho, kesho, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamuhitaji kupigana. Oh, haleluya! Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, kesho shukeni. Mungu akikupigania, Mungu akikupigania, yani unakwenda mtu yule ambaye anakuangia asubuhi, maana Bwana atakuonyesha unaenda kumsabari wakati umevaa vizuri, sketi ya kumwagika ama gauni la kumwagika na kitambaa cha Kinigeria, unamwambia umeamka salama. Yule aliyeachilia roho ili akumalize, Biblia inasema kesho shukeni kwenye bonde mtawaona, piteni. Oh, haleluya! Hawatawagusa, piteni. Hatashika, piteni. Mtawaona wanavyoangamia, mtawaona wanavyoteketea. Sio mwaka wa kulia, sio mwaka wa kujificha. Sikiliza nikwambie, utamshukuru Bwana na katikati ya watesi wako utapita, utapita, maana yeye ni mkombozi wako. Adui wako, watesi wako walipotaka, wanataka kusimama kula nyama yako ukiwa hai, wataanguka, watapigwa, wataanguka, mitego yao haitakugusa. Kwa damu ya Mwana-Kondoo usiogope wala usifadhaike, maana vita ni ya Mungu. Biblia inasema Israeli wakaambiwa, uhitaji kufanyaje? Hamtapigana hiyo vita, hiyo vita ni ya kwangu. Ninasema na mtu mmoja ambaye akiambiwa neno dogo kwa hasira, ambaye akiambiwa kuna neno limenenwa juu yake anatamani kufa. Ninasema na mtu mmoja ambaye yeye hulipa kisasi. Ninasema na mtu mmoja ambaye yeye anawategemea wanadamu, anategemea akili za watu, anategemea wakubwa. Bwana anasema usiogope, usifadhaike, nyamaza kimya. Maana yake ni kwamba umeleta shida yako katika madhabahu hii. Hiyo ndio vita yako. Unamshukuru Mungu nyumbani. Ninakushukuru Mungu kwa maneno mabaya haya yanayotamkwa juu yangu. Na anasema jeshi la askari la Misri, jeshi la askari na uwezo wao na silaha zao. Sikia anavyosema, wamelala. Sema wamelala. Rudia tena, wamelala. Sema wataondoka. Rudia tena, wataondoka. Sema wametoweka. Sema wametoweka. Sema wamezimwa, wamezimwa, wamezimwa. Mfano wa utambi. Nafanya mambo ambayo wanadamu